Baraka mnamo Jumatatu Julai 7 mwaka 2025 katika chumba cha mikutano cha tarafa la Fizi. Lengo la mkutano huo ni mabadilishiano ya kuonyesha waandishi habari mabadiliko yake kutoka waandishi habari hadi kisiasa, mafanikio yake katika nafasi hiyo kama mkuu kiongozi wa sekta. Pia hakuweza kusahau kukumbusha waandishi habari viwango na vinyume vya uandishi habari. Angalia namna gani alivyosema.
Ninachoweza kuambia waalikwa, mimi ni chef de secteur wa Ngandja wa 19. Ina maana jua na mwezi havikusimama sababu Akili Bernard leo ndio chef de secteur wa Ngandja. Ina maana kama mimi niko wa 19, c'est-à-dire chef de secteur wa 20, 21 hadi wa 50, 200 watafika. Benwese. Nilipenda niongee hili kidogo na nyinyi watangazaji habari pamoja na wami wangu société civile na raia yetu ya Fizi Centre hapa. Kwanza ni kujipongeza sisi kama vile wa journalist, kujipongeza sababu ikiwa leo nimepatikana kwenye kiti cha uongozi, njia kabisa ni kupitia media. Kama leo naitwa chef de secteur wa Ngandja, mahala ambapo nilienda kukamatwa nilikuwa kwenye press. Kila mtu hapa anaweza hadisia namna gani alioa mke wake. Huko wamoja alienda mpata kwa mashamba, mwingine alimpata kusoko na kadhalika. Lakini mimi nilienda kuonekana na kuchukuliwa kwenye media Radio Communautaire Muungano de Fizi hapa Fizi. Ndo mfanya siasa Maître Jean-Jacques Elakano yenye yuko na créer mu territoire ya Fizi très exceptionnel, aliweza kunitoa kwenye media na kuniinteresse juu ya politiki. Ina maana hatukuzaliwa wakati ya UDPS kuwa madarakani, tulizaliwa kabla UDPS haijawa madarakani, na walikuja kutuambia mambo ya siasa. Hatukuweza kupendezwa na yale ambayo walikuja kutuambia. Ilibidi Jean-Jacques Elakano na UDPS ije ikaweza kutuita na ikatutia chini, ikatuonesha siasa. Kwa kweli nilipendezwa sana, na wakati nilipendezwa nikaingia moja kwa moja, sikuacha mguu wala mkono, niliingia mimi wote mzima, nikaingia kwenye masuala ya siasa. Hivyo basi nikaachana na mambo ya Radio Muungano. Wandugu zangu wa journalist, ndiyo leo mimi ni mfanya siasa, lakini niko pia professionnel de media, na ndio maana leo mumeitika wito, mumeitika invitation kwa wingi kuja kusikia haya mawili ambayo nitawaambia. Sisi hatuna silaha ingine sisi wa journalist, haswa wakati huu wa nchi yetu inavamiwa na Rwanda. Principe na norme journalistique ndo kitu muhimu kwetu, na sécurité ya journaliste ni yeye peke. Yeye peke ina maana écriture journalistique ndo sécurité ya journaliste. Hakuna dawa ingine, sababu mu journalisme wanatuambiaka hakuna journaliste mzuri mwenye alikufa. Hakwaki mwenye alikufa, maana yake haiko bon journaliste. Mwenye iko vivant ndo bon journaliste. Nafikiria nilipenda niseme yale machache tu, mengi mnayafahamu sana ndugu zangu, sababu formation munaendelea nazo. Sisi tunaingia ya siasa, lakini zile formation accélérée za journalisme nyinyi kila leo kila kesho mnaendelea kuzipata.